Imekuwa ni tabia ya watumiaji wengi wa Android kudownload apps nje ya Play Store ya unaweza kukuta wana download apps kutoka kwenye browser au kwenye website tofauti. Sasa leo Maxtech tukaona ni vyema tukuletee apps bora ambazo hazipo Play Store ya. Na hizo zote ni apps za Android ya link ya hizo apps zote zitakuwa kwa description. Jina langu ni Jmax na angalia Maxtech TV. Ya na app ya kwanza kwa list yetu leo ni Last Launcher. Sasa hii ni launcher ambayo haipo Play Store kabisa. Unaweza ukadownload kwa kutumia link ambayo ipo kwa description hapo hivi. Kama unavyoona ni launcher ambayo ina display maneno tu kwenye home screen, ambapo sasa hayo maneno unaweza ukayabonyeza ku launch app yoyote unayotaka. Sasa haya maneno unaweza ukayafanyia customization kwa kubadilisha rangi, kubadilisha size, kubadilisha visibility, yani kulingana na matumizi ya app. Labda app unayoitumia sana unaweza ukaiweka ikiwa na size kubwa au ikawa na size ndogo ya. Ni app nzuri sana ambayo na recommend, na pia unaweza ukachange theme na pia kufanya customization nyingine nyingi ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Blockad. Sasa hii ni app ambayo ita block matangazo yote kutoka kwenye apps mbalimbali. Sasa imekuwa ni kawaida hao madeveloper kuweka ads kwenye apps mbalimbali ambao wana cost hela nyingi kuyatoa. Sasa kwa kutumia hii app ya Blockad unaweza ukablock matangazo yote, na pia inakuja na DNS server yenye nguvu zaidi ambayo ukiconnect inakupa speed kubwa ya internet ya. Ni app nzuri sana ambayo haipo Play Store, unaweza ukaidownload kwa kutumia link ambayo iko kwa description ya. Na pia app nyingine kwa list yetu leo ni Popcorn Time. Sasa hii ni app ya kudownload movie. Sasa unaweza ukadownload movie au ka stream online kwa kutumia hii app ya Popcorn Time. Sasa hasa kipindi hichi tukiwa tuko nyumbani tu tumekaa, hatuna kazi, hatufanyi kazi, unaweza ukatumia hii app kudownload apps, kudownload movie mbalimbali na season, baadaye unaweza ukaziona. Yani app nzuri sana ambayo na kurecommend uitumie. Yani app nzuri ambayo itakupa uwezo wa kudownload movie hadi zenye quality ya 1080 ya pixel ya. Ni app nzuri sana ambayo na recommend uitumie. Link ya hii app ipo kwenye description ya kama unavyoona, na pia ina season mbalimbali ambao kila siku ana update episode mpya ikitoka ya. Ni app nzuri sana ambayo na recommend uitumie kipindi hichi cha corona ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni F-Droid. Sasa hii ni app store ambao ina contain app nyingi sana ambazo haziko Play Store ya kama unavyoona, hii ni app ambayo ni community based app, ni app ambayo iko very respected kwenye Android community na ni app kubwa sana ambapo sasa hii app utakuta apps mbalimbali ambazo unaweza ukazidownload ambao na module mbalimbali ambazo zimetengenezwa na madeveloper local ya kama unavyoona. Hii ni baadhi ya apps na hizo ni categories. Ni app nzuri sana ambayo na kurecommend uitumie. Ni App Store ya inaitwa F-Droid. Link ya hii app ipo kwenye description, unaweza ukaidownload. Na pia baadhi ya apps kwenye list hii ya leo nimezitoa humu ya.
Sasa hii F-Droid ni app ambayo inafahamika sana kwenye Android community kubwa kubwa, yana ni app nzuri sana ambayo nakurecommend uidownload ya. Sasa na app nyingine kwenye list yetu leo ni XDA Lab. Sasa hii na yenyewe ni App Store ambayo sasa hii ni App Store ambayo ina contain app nyingi za XDA developers ya, na hawa developers huwa wanatengeneza app nyingi za Android na modules mbalimbali, na pia hii app ina contain modules ambazo zinatakiwa root, na pia ina wallpapers. Unaweza ukazicheki, ni wallpaper nzuri sana ambazo unaweza ukazidownload na zikaonekana vizuri kwenye home screen yako ya. Ni app nzuri sana ambayo ina apps nyingi ambazo zimetoka kwenye XDA ya community na kurecommend we download. Link ya hii app na yenyewe ipo kwa description. Ni app ambayo ni community based app, ni kama F-Droid ya. Na app nyingine kwa list yetu ni Mixplorers. Sasa hii ni file manager ambayo na yenyewe haipo Play Store, na ni file manager nzuri sana ambayo iko very organized kama unavyoona mafaili yamejipanga hivyo na iko very clean. Sasa wewe unachofanya ni kuselect tu mafaili, na pia inakuja na features nyingi kama unavyoona, unaweza ukacheck ukafanya analysis ya internal storage yako, na pia unaweza ukalock kwa kutumia pattern au ukaweka password ya na ukawa umesecure mafaili yako Ni app nzuri sana ambayo inakupa minimal design na iko very clean, ina clean interface ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Vector Camera. Sasa hii ni app ambayo imetoka kwenye F-Droid, kwenye ile App Store ya F-Droid. Kama unavyoona, hii ni app ambayo inakupa graphic au hizi graphic za vectors in real time. Sasa ukiwa unapiga picha unaweza ukabadilisha rangi mbalimbali za vector, yani vector colors au vector effect kwenye picha yako kama unavyoona huku ukiwa unapiga picha ya. Na ni nzuri kwa sababu inakupa real time image ya kitu unachokipiga picha au unachokirekodi kwa kutumia hizi vector graphic ya. Ni app nzuri sana ambayo nakurecommend, na hii ndio app ya mwisho kwenye list yetu leo ya. Usisahau kusubscribe channel yetu ya, na pia kutupia comment ya kwamba app gani umeikubali kwenye hii list ya, na mimi nitakupa shout kwenye video nyingine inayokuja. Jina langu Jema.